Misitu tuitunze, Mimi naitwa Saidi Wambali, ni katibu wa Jumuiya ya Uhifadhi wa Misitu ya Milima ya Ntakanta, kifupi inaitwa JUMIMINTA.
Ni mali yetu, ituongezee kipato.
Jumuiya hii ni jumuiya ambayo inapatikana kwenye vijiji vya mradi wa hewa ya ukaa vilivyopo tarafa ya Mwese, ambavyo ni Mpembe, Kagunga, Katuma, Kapanga, Bujombe, Lwega, Lugonesi na Mwese. Vijiji hivi vilianza biashara ya hewa ya ukaa toka mwaka 2020 na mpaka sasa vijiji hivi vimenufaika kwa kupata jumla ya shilingi bilioni 22 na milioni 511. Fedha hizi zimeendelea kusaidia sana vijiji hivi kwa ajili ya kusukuma maendeleo, kwa maana ya kwamba kujenga miundombinu ya sekta za kielimu, vyumba vya madarasa, nyumba za walimu, madarasa, shule zote za msingi katika vijiji hivi wanafunzi wanapata chakula kwa muda wa mwaka mzima. Lakini tumejenga zahanati katika vijiji hivyo, ofisi za watendaji wa vijiji, lakini kituo cha afya pale Katuma. Lakini vile vile kupitia fedha hizi watu wanapata ajira, vijana wanapata ajira. Tuna vijana wa kamati ya maliasili VGS wanafanya kazi na kulipwa posho kwa mkataba, lakini kuna posho zinatolewa kwa wenye viti wa vijiji na watendaji wa vijiji kiasi kwa ajili ya kuwasaidia kusimamia miradi hiyo. Lakini kuna fedha ambazo zinatolewa kwa ajili ya vikundi vya wajasiriamali kwa maana ya mikopo. Lakini kuna fedha ambazo zinaendelea kutolewa kwa ajili ya walinzi wa shule za msingi, zahanati pamoja na ofisi. Lakini wananchi wameendelea kunufaika kupitia fedha hizi. Wananchi wote katika vijiji hivi 8 vya mradi wamekatiwa bima ya afya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata huduma ya afya bila usumbufu wa kuchangishwa fedha. Kwa kupitia mradi huu wa Carbon Tanzania imekuwa ni fursa kubwa kwa wananchi wa vijiji hivi, kwani mpaka sasa wananchi hawachangishwi michango kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini mkuu wetu wa mkoa Mwanamvua Mrindoko, mkuu wetu wa wilaya Bwana Onesimo Buswelu, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri yetu ya wilaya Tanganyika Bwana Shabani Juma Juma. Viongozi hawa wote kwa pamoja wanatusaidia sana kusimamia vijiji hivi vinavyofanya biashara ya carbon, kwani wanasimamia kwa dhati, kwa hii inakwenda vizuri barabara. Na sisi kama wanajumuiya wa vijiji vya mradi wa hewa ya ukaa tunaendelea kulinda mradi huu usije ukapotea, kwa sababu mpaka sasa tumepata wataalamu kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine ambao tunaendelea nao kufanya upembuzi kwa ajili ya kuboresha mazao ya kilimo, mifugo pamoja na malisho. Utafiti huu utasaidia wananchi kuelewa na kutumia vizuri rasilimali zilizopo ardhi, waweze kuzalisha kiwango cha mazao kwa ekari, wazalishe kiwango cha kutosha. Lakini pia vile vile tupate ufugaji wa kisasa. Taanzisha ranchi ya mifugo ambapo patakuwa na shamba la malisho, wananchi watakuwa na uwezo wa kwenda kujifunza pale shamba la malisho na ufugaji wa kisasa. Kwa hiyo mazao ya mifugo na mazao ya kilimo, tija itaongezeka. Kila mwananchi, kila kaya watapata kitu cha kwenda kuuza sokoni. Kwa hiyo uzalishaji na pato kwa mwananchi mmoja mmoja itaongezeka, na hivyo itasaidia kupunguza uharibifu wa mazingira, kwa sababu mazingira katika vijiji hivi misitu inaharibiwa kupitia shughuli za kibinadamu. Kwa hiyo tunaamini kwamba endapo pato litaongezeka kwa mwananchi mmoja mmoja, basi uharibifu wa mazingira katika misitu ile hautakuwepo. Tunaendelea kumshukuru mkuu wa nchi Dkt. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye ndio kiongozi wetu mkuu anayesukuma fedha na maendeleo katika maeneo yetu. Na leo sisi kama jumuiya tumehudhuria kufunga jumuiya ya wazazi mkoa wa Katavi, na sisi tunatambua ni sehemu ya wadau. Tumebahatika kushiriki kilele hicho kwa sababu na sisi kama wadau tunaamini kwamba misitu kama itaharibiwa inaweza kuleta athari kubwa kwa vizazi vijavyo kwa kipindi cha hapo baadaye. Kwa hiyo misitu yetu tuilinde, misitu ndio uhai, tuilinde ili iweze kututunza. Asante sana.
Mariamu Ismaili Kinama ni mtendaji wa kijiji cha Mwese. Kwanza kabisa Awali ya yote nipende pia kumshukuru Mheshimiwa mbunge wetu Kakoso kwa namna ambavyo anazidi kutusimamia katika miradi yetu hii ya biashara ya hewa ya ukaa, lakini pia pamoja na madiwani wetu wanajitoa na kufanya kazi kubwa sana kwa maana ya kuendelea kuhamasisha, lakini pia na kutusimamia katika utunzaji wa misitu, na tunaendelea kupata manufaa makubwa. Na kwa mwaka huu tuko na mpango wa kwenda kutoa pembejeo kwa wananchi wetu. Hivyo wananchi wetu wanazidi kunufaika kwa ukubwa sana. Lakini bado katika huduma za afya wananchi wetu wanapata bima ya afya bure kwa kulipiwa kupitia fedha tunazozipata za mauzo ya hewa ukaa. Hivyo tunazidi kunufaika sana na tunaendelea kuhamasika kufanya utunzaji wa misitu yetu, na wananchi wetu wanaendelea kuiona faida ya kutunza misitu. Hivyo tunashukuru sana, tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kusapoti jambo hili, kutusimamia, lakini pia na viongozi wote.
Asante. Kwa majina naitwa Matias Rafael Kabaje, ni mwenyekiti wa kijiji cha Lugonesi. Kwanza mimi nipende kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia nisiende mbali sana, nimshukuru pia mkuu wa mkoa Mwanamvua Hoza Mrindoko, mkuu wa wilaya wetu Buswelu, wilaya Tanganyika, mkurugenzi mtendaji, lakini pia viongozi wote wa vijiji kwa kushirikiana pamoja kuweza kuitunza misitu ambao mpaka sasa tunaendelea kunufaika. Kama alivyotangulia kusema katibu wetu wa jumuiya Bwana Wambali, tunaamini kwamba toka mwaka 2020 tumebahatika kupata shilingi bilioni 22 milioni 511. Hizo fedha zinaendelea kutusaidia, lakini pia hata wananchi wetu kule vijijini kwa sasa hawasumbuliwi tena kwa maana ya fedha za majitoleo kama ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo nimuombe, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu kwa maana ya kuendelea kuitunza hii misitu ambayo inatuingizia kipato kikubwa na tunaendelea kupata fedha. Lakini pia niombe tuendelee kushirikiana na viongozi wenzangu wa vijiji, lakini pia wilaya, pia mkoa na taifa kwa ujumla, kwa kupitia Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndiyo kiongozi mkuu anayepelekea sisi tuendelee kuipata hii fedha, kwa maana yeye ndiyo mtoa ridhaa na kuweza kukubali tuendelee kuitunza hii misitu kama tulivyokuwa tunaitunza zamani, lakini sasa tunaendelea kunufaika nayo. Asante sana.
Misitu tuitunze, Asante sana, tunashukuru.
Ni mali yetu, ituongezee kipato.